Licha ya wanafunzi hawa kusoma madrasa katika mazingira magumu, ila wanafunzi wake wamejitahidi kufanya vyema katika masomo yao, hali iliyomsukuma Naila Jidawi kuamua kuwazawadia, akiamini zawadi hizo itakuwa ni sehemu ya kuwapa moyo, huku akiwataka Waislamu na taasisi mbalimbali kuthamini wanafunzi kwa kujitolea nao pia kuwasaidia.
Mimi nashukuru nimepata nafasi hii ya kutoa vyeti na kutoa pesa pia, ili mtoto aweze kuona kigezo, anaweza kwenda akanunua anachotaka. Naomba watusaidie sisi tuwe kama ndo mfano, watusaidie kwa mawe, kwa saruji, kwa nondo, ili kwa sababu kutoa hasa sio mwezi huu, hii ni nyumba ambayo inayozungumza kilma ya Allah.
Baadhi ya watoto waliozawadiwa hapa nao hawakusita kuelezea matumaini yao na fursa walionayo mara baada ya kupatiwa zawadi hizo.
Nashukuru sana kwa kupata zawadi hii, nafurahi sana na nataka nijitahidi zaidi kupata zawadi zijazo.
Na pia nawashauri wanafunzi wenzangu wajitahidi na wao wawe mfano, waufate mfano kwangu mie.
Viongozi na walimu wa madrasa hii wanasema hiyo ni hatua ya kuigwa na yoyote yule mwenye uwezo, ila pia wameelezea mikakati ya baadaye walionayo katika madrasa hiyo inayopitia changamoto mbalimbali hasa katika maeneo ya kujifunzia.
Kuendeleza kuweza kuwapa hawa watoto zawadi kama hizi ambazo zitashajihisha hawa watoto kupata wao wenyewe mwamko wa kuipenda dini yao, kuipenda hii elimu, wajue kwamba ala, kumbe na huku kuna zawadi.
Lakini naamini inshallah panapo majaliwa katika mitihani mingine tutaifanya iwe kubwa zaidi kuliko hii.
Walezi na wazee waliohudhuria wakati wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema wanaelezea hisia zao kwa kilichotokezea hapa.
Waislamu wenye uwezo watusaidie, kwa sababu mazingira ndo haya yanaonekana. Watoto wetu wanasoma katika hali ngumu. Ikiwa mvua ikinyesha kidogo watoke hapa mbio mpaka msikitini.
Kwanza ye mwenyewe itamtia hamasa kuongeza juhudi ya kuja chuoni na kuyapitia masomo ya madrasa kama anavyoyapitia ya skuli. Kwa Waislamu wenye uwezo kuweza kutusaidia madrasa yetu, ni hali mbaya iliyokuwepo madrasa yetu na hawasomi katika mazingira mazuri.
Wanafunzi wanapata shida, mvua ikanyesha hawana pa kusoma.
Wanafunzi kadhaa wamepata vyeti na pesa taslimu kutokana na kufanya vyema katika masomo yao, huku wengine nao wakipata angalau zawadi iliyowafanya wasiondoke patupu.